E bwana, mambo vipi mwanamichezo, popote pale ambapo ulipo, ni kukumbushe tu kama bado hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe yaliyopo chini ya video yako, na nafasi ya kuweza kufanya hivi sasa ili usipitwe na zile update, lakini pia na zile taarifa mbalimbali za kimichezo. Sasa kubwa zaidi ambalo tunaliangazia leo hii, tunaangazia kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kupitia kwa afisa habari wa kikosi hicho bwana. Yapo mambo mengi ambayo wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club msimu unaokuja watakwenda kuyafaidi. Kuna picha nyingi zimekuwa zikizagaa huko katika mitandao ya kijamii zikimuonyesha mzabuni wa jezi na mzungumzia Jayrutty akiwa anaonyesha picha ya ramani ya uwanja mpya wa Simba Sports Club na baadhi ya Wachina ambao walipo, lakini pia zimekuwa ziko taarifa kuhusiana na kuja kwa Peter Shalulile, lakini pia kumekuwa kuna taarifa nyingi kuhusiana na ishu nzima ya Feisal Feitoto kuweza kutua katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Sasa taarifa za ndani kabisa ambazo sisi tunakupa na hizi ni exclusive kabisa ambazo tumezipata kutoka katika uongozi wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club inaeleza kwamba mzabuni wa jezi za Simba Sports Club Jayrutty aliingia mkataba na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club na akaahidi kuwanunulia basi jipya aina ya Irizar ambalo basi hilo tulishuhudia baadhi ya picha likipigwa wakati likiwa linanunuliwa na taarifa inaeleza kwamba liko njiani linakuja. Lakini pia aliahidi kuhusiana na ishu nzima ya uwanja ambao aliahidi kwamba atawajengea wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club uwanja. Taarifa iko hivi, tayari ramani nzima za uwanja wa Simba Sports Club zimekwisha kuwekwa hadharani na zimekwisha kuwekwa wazi, na muda mchache tu kutokea hivi sasa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wataanzisha project ya ujenzi mpya wa uwanja. Wakati huo huo watakapojenga uwanja, hiyo hiyo eneo ambalo watajenga uwanja pia kutakuwa na ofisi za Simba Sports Club. Taarifa zinaeleza kwamba awali ilikuwa iwekwe Bunju, lakini Bunju amesema watapaacha kama palivyo. Bunju kutajengwa hostel kwa ajili ya project ya vijana, lakini pia na timu kufanya mazoezi. Lakini uwanja huu ambao Jayrutty ataujenga utajengwa katikati ya mji huu wa Dar es Salaam. Kuna moja ya eneo ambalo limetengwa special kabisa kwa ajili ya kuweza kujengwa uwanja huo. Lakini pia haikuishia hapo tu, issue ya Jayrutty ipo pia dili la Feisal Feitoto. Ulijua kwamba amemaliza lakini bado hajamaliza. Taarifa zinaelezwa kwamba target ya Jayrutty ilikuwa ni kumleta Feitoto ndani ya Simba Sports Club. Msimu wa dirisha dogo haikuwa hivyo kutokana na ukubwa wa mkataba wa Feisal Feitoto ndani ya kikosi cha Azam FC. Sasa taarifa njema ni kwamba kuelekea katika dirisha kubwa la usajili, inaelezwa kwamba Jayrutty tayari amekwisha kuanza kufungua mazungumzo na uongozi wa Feisal Feitoto kwa ajili ya kuweza kumvuta katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Moja ya ndoto kubwa kabisa kwa Jayrutty ni kuhakikisha kwamba anamleta Feisal Feitoto ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Mazungumzo yamekwisha kufikia pazuri na inaelezwa kwamba kwa sasa hivi itakuwa ni rahisi, na hii ni kutokana na aina ya mkataba ambao anao hivi sasa Feisal Feitoto katika kikosi hicho cha Azam FC, hivyo kwa wanaona ni rahisi sana kuweza kumvuta nyota huyo. Ukiachana pia na Feisal Feitoto, lakini pia kuna taarifa za kwamba Peter Shalulile ni miongoni mwa mchezaji ambaye Jayrutty naye anahangaika kuhakikisha kwamba anamleta ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Hivyo Jayrutty atahakikisha kwamba anakamilisha vitu vitatu: anajenga uwanja, anamleta Feisal Feitoto ndani ya Simba, lakini pia Peter Shalulile mshambuliaji hatari kabisa huyu ambaye anakiwasha katika klabu ya Mamelodi, lakini pia atakamilisha issue nzima ya basi aina ya Irizar. Hivyo ni vitu vinne ambavyo Jayrutty amedhamiria kuvifanya ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Na mtu huyu sio maneno, tumeshuhudia baadhi akiyafanya. Amemsajili tayari mchezaji mmoja Ino Loemba ambaye alimsajili, wamepewa wachezaji wa Simba magari katika namna moja ama nyingine. Kwa wanajaribu kuona Jayrutty kuna kitu kikubwa kabisa ambacho amekidhamiria ndani ya kikosi cha wekundu hawa Msimbazi Simba Sports Club. Sasa surprise kubwa nne ambazo anataka kuzifanya ni hizo hapo. Anamleta Feisal Feitoto, lakini pia Peter Shalulile, basi Irizar, lakini pia na ujenzi wa uwanja. Unaweza kuniambia hapo katika maoni, uwanja wa Simba Sports Club ukikamilika kwa namna jinsi ambavyo umeshuhudia ramani hiyo hapo, unaona kuwa uwanja wa aina gani? Niandikie maoni yako. Lakini kukumbushe tu kama bado hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe yaliyopo hapo chini ya video yako, basi una nafasi ya kuweza tu kufanya hivi hivi sasa, kwani kumbuka kwamba ukibonyeza maneno hayo basi utaweza kuwa kwanza kuwa unazipata zile update, lakini pia na zile taarifa mbalimbali hususan za kimichezo, na siku nyingine ni kutokea hapa hapa ndani ya Mashambo Digital pamoja na Mashambo Media. Lakini pia kama bado haujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe yaliyopo hapo chini ya video yako, basi unao nafasi kubwa kabisa ya kuweza kufanya hivyo hivi sasa ili usipitwe na zile update, lakini pia na zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutokea hapa hapa ndani ya Mashambo Media pamoja na Mashambo Digital.